Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo tutakupitisha katika kurasa za magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo. Na kwa leo uko nami Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu, niko na Leila Marie.
Uko na Leila Mary. Yes.
Majina hayo kitaalam zaidi. Leila, leo tuna magazeti gani asubuhi ya leo?
Asubuhi ya leo tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia tuna gazeti la Tanzania Leo na Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuanze na Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari inayosema uchunguzi washika kasi mafunzo ya ushetani. Ni habari inajirudia tena.
Hiyo
Ni kwa walimu 244 walionaswa hotelini, mkuu wa mkoa CWT wafunguka.
Ndiyo. Bado walimu wameonekana kuwa gumzo. Ukiangalia ni mwalimu yeye ndo anayejenga jamii kama tulivyozungumza awali.
Ndio.
Mwalimu yeye ndio ana dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mtoto analelewa katika maadili ya Kitanzania. Sasa tukiwa tunazungumzia ushetani, tumfundishe mwalimu ushetani, na maana anaenda kutengeneza jamii yenye nini?
Yenye ushetani.
Yenye ushetani ndani yake. Kwa hiyo hili lazima uchunguzi uendelee kushika kasi, na basi hao wote ambao watakutwa katika jukumu hilo, yani watakutwa na kesi hiyo, wafikishwe sehemu kwenye mamlaka husika ili tupate kuokoa jamii yetu ya Watanzania.
Ndio. Na sahihi kabisa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema kigogo mstaafu bunge aimbia tume haki jinai rushwa imekithiri, uteuzi wagombea ubunge udiwani.
Na udiwani. Leila, ukiangalia jamii yetu ya Kitanzania tangia tumepata uhuru Tanzania, adui zetu wote wale, ukiangalia umaskini, ukiangalia ujinga, ukiangalia maradhi, hao adui watatu hatuwezi kuwatokomeza bila kuanza kuitokomeza kitu kinachoitwa rushwa.
Ujinga.
Nadhani kigogo mstaafu huyu amejaribu kuliangalia hili katika jicho la tatu. Ukiangalia jamii haiwezi ikatengenezwa bila rushwa. Na Leila, rushwa kwa sasa hivi ipo kila kona.
Ya, inasikitisha kwa kweli. Rushwa inazuia watu kupata haki zao za msingi. Na katika gazeti la Nipashe kuna habari picha hapa inaonyesha umati wa wananchi wakitafuta mahitaji mbalimbali ya sikukuu ya Eid al-Fitri katika mtaa wa Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Naam.
Watu wana matayarisho ya sikukuu sasa hivi.
Sikukuu. Na mtazamaji wa Manara TV, tukiweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ni kamate gazeti Mwananchi Tanzania.
Na yes.
Kwa upande wangu habari kuu ni Moshi waua watoto wanne na wazazi wapo hoi. Hii ni wamo watoto watatu wa familia moja wa mama yao mdogo, wazazi wako taabuni wakipatiwa matibabu. Jenereta lililowashwa na kuwekwa ndani ya nyumba la zua balaa. Watoto wazikwa da na mama mdogo kupelekwa Pemba, majirani nao wasimulia mkasa mzima. Jenereta hili Leila limezua tafarani huko.
Maafa. Hii ni maafa. Nadhani haya ni masuala ya kuwa makini, maana kinaonekana jenereta, watoto kufa. Ni habari ya kusikitisha kwa kweli.
Na pia inabidi tuwe makini. Tuwe makini majumbani, tuhakikishe hivi vyanzo vya umeme sio jenereta peke yake.
Tunatakiwa kuwa makini.
Kuna kipindi fulani tulisikia mshumaa ulisababisha hatari ndani ya nyumba.
Mshumaa una moto.
Kwa hivi vyanzo vya ziada vya umeme wananchi inabidi tuwe makini sana kuviangalia. Sasa hapa tumeshapoteza hawa watoto wanne.
Mtu anaweza akawasha mshumaa alafu akapitia na usingizi akalala. Ule mshumaa unaweza ukasukumwa na upepo. Unajua mshumaa hauna nguvu sana. Unaweza ukasukumwa na upepo ukaanguka chini, moto unawaka, wewe uko usingizini. Na maafa mengi yanayoua watu yanakuwa yanatokea usiku, sababu mtu unakuwa huna fahamu.
Usiku tuwe makini sana. Undani wa taarifa hiyo, basi huyu mama mdogo ni nani na huo ushahidi ambao majirani wasimulia, basi utaufahamu zaidi kwenye ukurasa wa 3. Katika vionjo vya habari ni dawa migongano ya mashirika na mawaziri. Dawa gani hiyo? Unaambiwa ni Dar es Salaam, wakati wenye viti wa bodi za mashirika na taasisi za umma wakipaza sauti ya kuwepo kwa mwingiliano wa wizara husika. Msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema wanakusudia kuboresha sheria za ofisi yake ili kutatua changamoto hizo kwa lengo la kuongeza ufanisi. Leila, changamoto zinavyotokea au migongano inavyotokea baina ya mtu na mtu inaathiri vipi maendeleo ya jamii?
Ndio.
Migongano kwanza, yani badala ya kuwa mna focus ama kuangalia vile malengo ambayo mmejiwekea, mtakuwa nguvu yenu nyingi mnaangalia hiyo migongano. Kwa hiyo obviously kukiwa kuna migongano hakuna maendeleo yatapatikana kiurahisi. Hata yakiwa yanapatikana yatapatikana taratibu taratibu sana.
Nadhani sasa dawa hiyo imeshapatikana kwa mawaziri hao.
Imeshapatikana.
Vionjo vya habari cha mwisho hapa nimalize nacho hiki ni Zitto na wasomi wataja mbinu kukuza kasi ya uchumi na pato la taifa.
Yes.
Mbinu gani hizo? Zitto huyo amezizungumza hapo.
ACT hao.
Basi mtazamaji utazifahamu zaidi kwenye ukurasa ndani ya taarifa hizi kwenye ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Niweke kando gazeti Mwananchi kwako Leila.
Yes. Gazeti la Tanzania Leo kuna habari hapa inayosema Samia kufanya uamuzi mgumu. Vigogo wakosa usingizi, ripoti ya CAG. Ripoti ya CAG mpaka leo.
Vigogo hoi. Mimi nadhani
Nadhani wameshazoea kwamba mama akishasema hivyo wanamwambia, wanasema yeye ni mpole. Lakini naona kuna hatua na anatarajia kuzichukua labda ama vipi?
Mimi naona huyu CAG kama ni shule za sekondari huyu ni kiranja mkuu. Akiumulia shule basi wanafunzi wote hoi.
Na habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Leo.
Ndio.
Lakini kuna habari inayosema uchumi wa Tanzania unakuwa vizuri. Zitto. Tunatoka kusikia Zitto anavyosema mbinu za kukuza uchumi, lakini huku kwenye gazeti la Tanzania Leo uchumi wa Tanzania unakuwa vizuri. Atoa ufafanuzi ukuaji wa pato la taifa.
Nadhani mambo makubwa sana ambayo Zitto anajaribu kuyazungumzia katika kukuza uchumi wa taifa, anatamani sasa sio uchumi peke yake wa taifa tuseme umekuwa, tuanze kuangalia mtu mmoja mmoja. Yaani tukiwa tunasema uchumi umekuwa, basi tuone Leila, una vogi yako umepaki hapo nje, tuzungumzie uchumi ambao sasa Mtanzania aishi chini ya $2. Sawa, tuzungumzie sasa ni uchumi ambao kila Mtanzania na yeye anaweza akavimba akaingia GSM shop akafanya shopping ya kibabe. Huo ndio uchumi ambao Zitto anajaribu kuzungumzia.
Anaozungumzia. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Leo. Lakini kuna habari inayosema sikukuu ya Idul Fitri isiharibu funga. Unajua
Kivipi leo? Hapo ingia ndani zaidi.
katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao tunaamini ni mwezi wa kufanya ibada na kumwomba Mungu msamaha kwamba kuna makosa uliwahi kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapofika sikukuu, kwa vile huu mwezi unakuwa unaisha, usianze tena upya kufanya madhambi. Endelea kufanya yale mema ambayo umetoka unaendeleza katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa Manara TV, gazeti hilo la Tanzania Leo, sauti ya Tanzania, linatufikisha tamati upande wetu hapa.
Na hapa naona hamna la ziada.
Tunaambiwa kwamba muda ni ukuta. Nikukumbushe tu tulikuwa tuna gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ulikuwa nami Victor Ford pamoja na Leila. Kwa pamoja tunasema salia nasi tu, punde tutaungana na David Felician pamoja na Abdul Mkeyenge, anajiita ngumi nini, watakao kupitisha katika sura za michezo na burudani.
Leila Mary. Abdul Mkenge. Ngumi jiwe.
Asante.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, asante sana Victor Ford, na zamu yetu sasa kuangalia magazeti ya michezo, na mbele yako na magazeti mawili, Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Niko na ndugu yangu Ngumi Jiwe Abduli Mkeyenge. Abduli, mambo vipi?
Mambo poa David.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa nzuri, tuko na power na nguvu kama zote.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, kwa kuanza na gazeti la Mwanasport wanasema Chama Salimu wapewa Wydad.
Ni kuelekea kwenye mechi ya kesho Simba dhidi ya Wydad, na tunakumbuka alichokifanya bwa mdogo mpaka anakaa katika kurasa za mbele kabisa, picha yake imejaa, ni baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo dhidi ya watani na amekaa golini. Simba wameshinda 2-0. Kwa hiyo ilikuwa hiyo mechi ya Wydad, mwalimu amesema ataendelea kuwaamini wachezaji hao, kwa maana na sio huyu peke yake, hata katika nafasi ya kiungo huenda akamwamini tena Erasto Nyoni mkongwe.
Ndio, habari nyingine wanasema mastaa Yanga wa hapa Nigeria.
Ni kurejea kwenye mchezo wa Jumapili, kilichotokea nyuma kila mtu anajua kwamba Yanga alipoteza hapa kwenye mchezo wa mtani wake. Kwa hiyo ili kuwarudisha watu, mashabiki, wanachama, watu waone bwana kile kilichotokea ni sehemu ya matokeo, lakini Yanga ni hii.
Ndio hivi vitu ambavyo wachezaji wengi wamevizungumza katika ndani ya story kwamba labda kichotokea kichukuliwa kama mchezo wa kawaida, lakini tumeshasahau, tunaingia katika mchezo mwingine ambao ni mpya.
Nasema mshahara juu, kocha atoa sababu nzito.
Huyu ni golikipa wa tatu. Lazima kwa alichokionyesha kwenye mechi iliyopita dhidi ya Yanga, watu watapaswa kurudi katika makaratasi, kwa maana mkataba wake, kutazama nini ambacho kipo, kwa sababu unaweza kwa sababu ni golikipa watatu labda ukadharau na nini. Kuna watu labda wakawa wamekaa pembeni wanamtazama sema yes, huyu golikipa sisi tunaweza tukamchukua tukaenda naye. Kwa hiyo lazima mrudi katika mkataba wake, unasemaje? Vya kurekebishwa vinapaswa kurekebishwa, vya kuboreshwa vinapaswa kuboreshwa mara tatu mara nne ya kile ambacho kilikuwa mara kwanza. Kwa hiyo mimi naelewa hata leo kwa nini Salimu amejaa hapo mbele, kwa sababu kwa alichokifanya kwenye mechi dhidi ya Yanga kila mmoja wetu ameona.
Hilo ni gazeti la Mwanasport, tunaweka nukta hapo. Tunaangazia gazeti la Champion, picha kubwa kabisa ya mchezaji wa Yanga Afrika Fiston Kalala Mayele, lakini kwa chini hapa Robertinho naye akiwa kama anatoa maelekezo, anasema Rivers versus Yanga Jumapili saa 10 jioni kutoka Nigeria, muziki wa Yanga waitisha Rivers United. Mziki upi ule?
Kwanza ni timu na rekodi ambazo tayari Yanga wameziweka, kwa sababu Rivers wamebadili timu kwa kiwango kikubwa sana. Ile Rivers ambayo ilicheza na Yanga 2021 sio Rivers hii. Wamebaki watu wachache sana, miongoni mwa watu hao ni pamoja na kocha. Kwa hiyo the way Yanga ilivyo, maingizo ya kina Yannick, Djigui Diarra, kina Fisto, wakina Kennedy ziko salama ambazo zimefika Nigeria kuelekea katika mchezo huu. Na mwalimu uzuri, mwalimu nimesoma ameelezea tu vizuri kwamba wanafahamu ugumu unaokwenda kukutana nao katika mchezo wa Jumapili.
Lakini nasema Yanga yaipa Simba milioni 188.9.
Ni mapato. Ni mwandishi tu amecheza na ujanja wa headline, lakini mapato ambayo jana nadhani David uliona yameleta sintofahamu nyingi zaidi katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Lingine nasema Simba yaishtukia janja ya Wydad. Mchezo kesho lakini.
Of course mchezo wa kesho, na tunajua triki za Waarabu.
Ndio.
Wakiwa ugenini wanakuwa na sura namna gani na wakiwa nyumbani wanakuwa na sura namna gani. Na kingine David, Waarabu pia dakika 45 za kwanza huwa wanazigawa. Labda dakika 15 ukiachana kuwasoma Simba, labda wakiwa katika mazoezi yao ama katika video za mtandaoni, labda wanakaa wana study the way Simba wanavyocheza. Lakini pia kuna ile kumsoma mtu physically. Physically unamsomea wapi mkiwa tayari mshaingia kwenye field. Kwa hiyo dakika wamezigawagawa, dakika 15 za kwanza tunapaswa kuchezaje, dakika 15 za pili tunapaswa kuchezaje, dakika 15 za mwisho ambazo tunarejea kwenye mapumziko, matukio yetu yapoje, na kama matukio yapoje tunatakiwa tufanyeje.
Sawa sawa.
Ndio vitu vya namna hiyo.
Sawa, kiungo Simba ampigia simu Mayele.
Ndio story ambayo jana tulikuwa tumeitoa Mzamiru baada ya kumchezea vibaya Fiston Mayele kwenye mechi dhidi ya Yanga. Kiungwana, na ndivyo inavyopaswa kuwa. Mpira sio uadui, hivi sio vita kusema labda sijui na nini, unajua. Kwangu mimi Mzamiru amefanya kitu kizuri, kwa sababu nakumbuka utakuwa ni mwendelezo. Nakumbuka ilikuwa ni Gadieli. Gadieli wakati yuko Yanga kuna mchezaji wa Simba aliye kumchezea vibaya nakumbuka, lakini ilikuwa ni Shomari Kapombe, lakini baadaye akaenda akamuomba radhi, basi maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Shomari Kapombe. Alifanya Shomari Kapombe.
Ndio inapaswa kwa hivyo hata kwa wachezaji wengine.
Muungwana, mchezo huu ni muungwana zaidi.
Yeah.
Sema baada ya kunasa faili, anasema Mbrazili Simba badili gia angani.
Story hii ya Brazil Simba abadili gia angani kama iko tofauti na story ya Chama Salimu apewa Wydad, basi ni ndogo sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaweka nukta hapo kwenye gazeti la Champion. Kumbuka tulikuwa tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Bwana Mkenge Zaoro Matelefon anatuambia nini huko?
Zaoro, mambo ya simu. Mambo ya simu, vifaa vya simu, sijui chaji, earphone, makava.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa Zaoro pale ukienda huwezi kukosa kitu. Ziko simu za kila namna, katika kila simu unaoifikiria kwenye kichwa chako. Kwa Zaoro ukienda pale ukosani nayo.
Lakini pia GSM sikukuu tayari nasikia kesho, badala ya leo kesho.
Unaweza Unaweza ukaona hata nilivyovaa. Huo imetoka wapi?
Kwamba leo ni mara leo ndo mwisho leo masuala ya kufunga leo.
Leo ndo mwisho kufunga. Kesho Mungu akipenda tunaingia katika sikukuu ya Idi.
Sawa sawa. Na lakini pia tunaungana na Mheshimiwa Waziri
Gwajima.
Ndio tunapinga ukatili.
Ni pia kuelekea, maana kutakuwa kuna kilele kuelekea katika kilele cha siku hiyo ukatili tarehe 25, no, tarehe 27 mpaka tarehe 29 viwanja vya Leaders Club tutakuwepo pale, na mimi naamini sidhani kama David utakosekana, kwa sababu Manara TV tutakuwa sehemu ya huo mpango.
Tarehe 27 viwanja vya atakuwepo lazima niwepo. Tukio zima.
Kwa hiyo siamini kama Manara TV itakuwepo alafu David wewe hautakuwepo.
Hata wewe pia utakuwepo lazima.
Nitakuwepo.
Na Mtanzania bila shaka utakuwepo. Mimi mpaka kufika hapo niseme sina la ziada, niwashukuru sana ndugu zangu akina Victor Ford, walikuwepo katika gazeti lililopita, lakini sasa hivi nasi tunamaliza hivyo. Lakini mtazamaji unao nafasi ya kwenda pale YouTube ukasubscribe ili uwe kuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Lakini Instagram pale unatufollow pale Manara TV underscore. Jina langu David Felician na ndugu yangu Abdul Mkenge, tunasema asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.